Na binadamu itawezekana. Bwana asifiwe sana. Na tunasema nini? Yes. Kwanza tubuni dhambi. Hizo makandideti tukiwa na dhambi tutawaombeaje? Tujitakase. Alafu huyu dada nimeona Mungu akiniambia nimuombee, kuja hapa kwa madhabahu. Huyu dada hata ukimuona hivi mambo yake imekuwa magumu sana. Lakini hii madhabahu itakutetea. From today utaona yale Mungu atatenda.
Amen.
Na mimi Mungu ananiambia usifanye biashara za online. Hii mikono yako kuna biashara itakufungukia na itakufanya kuwa milionea. Hii mikono yako. Sema amen. Mimi najua kuna watu huwa wanaekelea biashara hizi za online mapesa mingi na zinakosa kutokea. Lakini mimi nimesikia ni kukanya. Usiwekelee. Shushawekelea na imepotea. Ilipotea ngapi? Ha? Unaona 100K. Na sasa hiyo pengine biashara yake ametoa. Sasa tuwe macho. Sema amen. Naomba tu mnikubalishe nimsumbue, msimame kidogo tu worship hii wimbo, kila mtu atubu dhambi zake, alafu na watu wasitokatoke. Ongea na Mungu kivyako, tubu dhambi zako, mwambie Mungu akutetee kama Petro, lakini ndani yako akufanye kuwa mkweli wa maisha yako. Oh.
Wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Mungu wako ni wa neema.
Wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Inua mikono ukisema ni wa neema.
Hebu sema, ambia your neighbor, wale walinifurahia
Wale walinifurahia
kuona nikiteleza,
kuona nikiteleza,
waambie kutoka leo na wajue kutoka leo
waambie kutoka leo na wajue kutoka leo
sitateleza tena.
sitateleza tena.
Mungu wangu atanibeba na neema itaniongoza na nitafika mahali nilikuwa naelekea.
Mungu wangu amenibeba na neema itaniongoza na nitafika mahali.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Wayahudi ninawatangazia siku ya leo, waliofurahia wakiona tukipitia magumu, kutoka leo hawatafurahia tena. Mungu wetu atatupigania.
In Jesus name.
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, oh Mungu wangu atanipigania.
Oh Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania.
Haya Mungu wangu.
Mungu wangu.
Inua mikono sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninaona kuna watu vile maisha inawapeleka, wengine wanafurahia, wengine wanasema muone alikuwa anajifanya amefika, lakini usiogope na usijali. Wale walikuona ukiteleza watakuona ukisonga mbele. Wale walikuona umekwama watakuona ukikwamka. Wale walikuona ukipitia kwa aibu watakuona ukisherekea. Haleluya!
Hallelujah.
Salimia mwenzako mwambie ya jana imepita.
Na jana imepita.
Ni leo neema ya Bwana inibebe.
Ni leo neema ya Bwana inibebe.
Ni leo neema ya Bwana inibebe.
Leo neema ya Bwana inibebe.
Unajua mahali hapa huwa tunapeana unga. Na ningetaka hii pastors wote wasikie na viongozi wote wa church. Mtu asisimame hapa aseme ati wewe umekuja kwa unga. No, no, no. Don't say that. Yule amekuja kwa unga kuna sababu, acha akuje. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nimekosa hata chakula. Ningesikia kuna kanisa inapeana unga ningeenda. Kila kitu na wakati wake. Kuna wale wanakuja leo wabebe unga, lakini kesho wataleta ipeane. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu utampatia leo, lakini kesho atakupatia. Sema amen. Hapa mwenzako haifa umwambie shida ni ya muda.
Shida ni ya muda.
Hata Mugikuyu alisema thina ndũrĩ mĩri.
Thĩna ndũrĩ mĩri.
Hiyo mmepitwa. Ni Mkikuyu alisema umasikini hauna mizizi. Sijui kwa Baruya wanasema nini.
Habla habla habla.
Haraka unahona mutira. Ina kurehena. Najua Baruya ndio wanaongeaga haraka haraka. Hina huna. Yaani thina ndũrĩ mĩri ni kuga haina mĩri. Haleluya.
Amen.
Shida haina nini?
Mary.
Oh, haleluya. Wanakuona leo, lakini kesho yako ninataka nikutangazia nikiwa kwa hii madhabahu.
Yes.
Kesho yako Mungu ameitengeneza.
Amen.
Kesho yako Mungu ameitengeneza. Mungu ametengeneza kesho yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wachawi hawatazuia kesho yako itengenezwe na Mungu. Waganga hawatazuia kesho yako itengenezwe na Mungu.
Yes.
Maadui wako hawatazuia kesho yako itengenezwe na Mungu. Mimi ninaona Mungu ametengeneza kesho yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi tu ndio ulikuwa unafunga kitambaa juu ya kukosa pesa za kuingia salon. Lakini from today kuna mlango Mungu anaenda kutengeneza. Utakuwa unabadilisha kila wakati.
Hallelujah.
Time ndio itakuwa inakosekana ya kuingia kwa salon, lakini pesa zitakuwa.
Amen.
Time ndio itakosekana ya kuingia kununua maguo, lakini pesa itakuwa. Let me tell you, unaweza kosa leo, lakini Mungu anayepeana kesho yako utapata.
Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ mĩoyo na ici nĩ ciana citũ, thĩna nĩ umagwo. Na Kiswahili,
Shida huu
shida huwa zinatoka, shida huwa
tea potea
kama ni mimi huyu na wale ni watoto wetu na huyu ni mama yangu, shida huwa inaisha.
wetu huwa isha.
Faith kwenye jasa shida inapotea. Bure wewe. Yaani mimi sikuki ule Faith wewe. Mure wewe wika. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie Mungu na akujalie neema.
Mungu na akujalie neema.
Unajua mimi huwa nahubiri nikisikiliza sauti ya Mungu.
Amen.
Na mimi huwa nahubiri nikijua kuna mahali Mungu alinitoa. Na binadamu walikuwa wameshindwa kunitetea, lakini Mungu akanitetea na ikawezekana. Mungu akichukua control ya maisha yako, yale mambo ilikuwa imeshindikana itawezekana. Na ndiposa ninasema ni leo tu Herode amemuua Yakobo, lakini kesho hataweza, in the name of the Lord Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hebu soma.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Yeye ni Wayahudi wanafurahia Herode kuwa mtu wa Mungu, washindwe sana.
akaendelea akamshika na Petero.
Akaendelea akamshika na Petro. Shekeli mahando robobosata. Sema amen.
Amen.
Yaani adui yako akiona amekushinda kwa jambo moja, huwa anajaribu la pili. Mwambie ya kwanza uliweza, lakini ya pili. Wewe satani, ya kwanza uliweza, lakini ya pili.
Haitaweza.
Na inaweza kuwa ndoa ya kwanza ilivunjika, bati ya pili haitavunjika. Haitavunjika. Leo ninataka tutoke hapa na baraka zetu. Hata kama kuna laana za kisasi, hizo laana hazitakuwa na uwezo juu yetu. Unajua kuna watu wanapitiaga magumu juu ya kidamu ya familia. Kuna kitu mimi huwa nafundisha watu. Daktari ukienda na kansa, akupime aone uko na kansa, huwa anauliza kwa familia yenu nani ashaigojeka hii kansa? Kwa sababu kansa ni spirit, huwa inafuata damu. Nasema laana zote za kidamu hazitakuwa na uwezo juu yako.
Amen.
Umekuja hapa ukombolewe, na umekuja hapa uone Mungu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu, tumefuruga anga ya laana, tumeiangusa chini.
Amen. Yes.
Hatutaenda kwa laana, tunaenda kwa kubarikiwa.
In Jesus' name. Amen.
Hatutafuata ukoo, tunafuata damu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Na damu ya Yesu inasema tukombolewe.
Amen.
Amen. Weko huru mimi sasa naimba haleluya, kwa msalaba
Mama.
toka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka.
Wiki.
Kilia Mwokozi wangu siku zote. Inua mikono, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Nataka muingie kwa meli ya kiroho, mjue kitu ninasema. Kama umekuja hapa na kilio, hiyo kilio haitaweza kukufuata tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama umekuja hapo ukiwa umebeba mizigo, unaona ni kama umefika mwisho, itakuwa mwanzo wa baraka zako. Neema ya Bwana na ikashuke na ikuwezeshe in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilienda mahali kutembea, nikapata mama wa huko ni mgonjwa, anaenda hivi na ako na watoto watatu wako secondary, na huyo mama ndiye alikuwa anaenda kibarua anawasomesha. Sasa watoto wamefukuzwa wote shule. Haleluya. Nikaangalia nikasema hawa watoto watatu wako secondary, wawili wako form 1 na mwingine ako form 3. Nikasema sina pesa ya kuwasomeza, lakini Jehova akaniambia kile uko nacho ni kikubwa kuliko pesa. Nena neno nitajidhihirisha. Unajua, nilishika huyo mama mkono nikamwambia, wewe pokea uponyaji. Mama akapokea uponyaji, akaniambia pasta na watoto. Nikamwambia Mungu aliyekuponya atashughulikia watoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule chairman wa office ya mheshimiwa, kumbe alitumwa huko na Mungu. Hiyo siku nilitoka, mheshimiwa akasema, yaani yule chairman akaenda akamwambia ule mama, mheshimiwa ametumana unipatie majina kwa sababu inajulikana watoto wako hawaendagi shule na wewe ni mgonjwa. Anataka waende kesho shule kwa sababu amewalipia kila fees. Tunataka kujua budget ya school fees.
Amen.
Yule mama alikuwa ananipigia simu akilia, ananiambia mutungatĩri nduke. Ile jogoo ilikuwa hapa siku anataka kukupatia juu ndio ilikuwa tumaini yangu ya kesho. Kuja ubebe. Nikamwambia mama usijali, uko na jogoo peke yake. Nikamrushia ngiri mbili, nikamwambia gura miera, gura miera jogoo ikinya miera icio irekie matumbĩ kuku sisane huko. Nikamnunulia kuku mbili za kutega mayai.
Amen.
Nikamwambia sitakuja kukula jogoo, sitakujia jogoo, lakini nitakusapoti siku ya leo. Huyo mama amebarikiwa.
Amen.
Shida inaweza kuwa ni nyingi na majaribu inawaka kama moto, lakini Mungu hajachelewa, na Mungu yule tunayemtumikia ni Mungu asiyeshindwa. Kwani ni jambo gani hilo?
Nini
Asilo.
liwe.
Oh, inua mikono sema haleluya.
Haleluya.
Kitu Mungu anapenda ni kumpe utukufu. Unapotambua Mungu na unapomtambua ni mfalme, anakubariki.
Amen.
Fresh ya Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mikono sema Bwana Yesu, nakupenda kwa roho yangu yote.
Bwana Yesu, nakupenda kwa roho yangu yote.
Si usome.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate
Na usisahau Herode aliona watu wamefurahia kwa kuwa Jacob, sasa amemkamata nani?
Petero.
Petero. Aha.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Elisa lala tu.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani,
Sikiza vile kunaendelea. Aha.
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari,
Alimkamata Petro akampeana kwa vikosi zinne za askari. Aha.
wanne wanne wamlinde.
Wanne wanne wa mride, akipanga vile kesho atamtoa amue kama vile alimuua Yakobo.
Yakobo, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Aha. Amtoe baada ya
Baada ya Pasaka.
amfanye vile alifanya.
Yakobo.
Si tuseme na nguvu ama mnapotea?
Yakobo. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Pasaka ikiisha, kwa sababu ni siku ya Mungu, Herode alikuwa ana kwanza, unasikia ukubafu, anasema atamtoa mbele ya watu kwa sababu walifurahia. Sasa atamuua mbele ya watu. Noigua ngoma ũrĩa ĩtũbangagira tiga ũguo aretua kamũconorithia mbere ya andũ. Simon Saitani na ashindwe, kanyaga yeye na miguu yote.
Gaimono.
Haleluya.
Gaimono.
Imagine Herode ana plan vile Pasaka ikipita atamtoa mbele ya watu, amuue watu wakiona, ili watu waendelee na kusagilia, lakini hajui ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
What happened?
Basi Petero akalindwa gerezani,
Petro akalindwa gerezani.
nalo kanisa likamwombea, likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Kanisa likaombea Petro. Kanisa liko wapi?
Niliambia watu wengine wawache kusema Ruto ameharibu Kenya. Nikawaambia wachaneni na Ruto. Watu wa kanisa ingieni kwa maombi, ombeeni Kenya, na Mungu akiingilia Kenya mambo itabadilika. Sema haleluya.
Hallelujah.
Na unajua, by the way, Mungu aliniambia amepeana mvua, watu watafuna mahindi mingi, watakuwa wanapeleka ikasiagwe, unga itaanguka bila Ruto kutaka. Tondu rĩikaraga supermarket ĩtekũgũrwo, andũ mena mbembe ciao cia kũrĩa. Sema amen. Saa hii Mungu akipeana mvua ingine, watu tena wafune mahindi na maharagwe na maviazi, vitu zitatuka bei. Ile kitu kanisa inafaa kufanya ni kuomba, si kulalamikia serikali. Sema amen.
Amen.
Wakati watu wa kanisa walijua kile Herode alitenda siku ya kwanza, na wakasikia bado anaendelea na amemkamata Petro, wakasema enough is enough. Wakasimama kwa ngapu, wakasema lazima tutaomba, huyu Herode hataua mwingine. Kama siku ya kwanza tulilala, hii siku ya pili tutaamka na tutaomba, hataweza. Acha tusikie vile kanisa liliomba kukahama.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Wakati Herode alikuwa ameenda sasa, anasema fungueni milango nimtoe.
usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Askari wawili amefungwa minyororo,
Walinzi mbele ya malango wakalinda gereza.
walinzi kila mahali, Petro asitoke ili kesho auliwe mbele ya watu. Aibu tu.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Mara malaika wa Bwana wakasimama kando na Petro wakati kanisa iliomba. Kitu sitaki usahau ni nguvu za maombi vile zinafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Herode aliuliwa, Jacob aliuliwa kwa sababu kanisa halikuomba. Lakini Petro wakati kanisa imeomba,
Nuru ikamulika mle chumbani,
nuru ikamulika, nuru ya Mungu.
akampiga Petero ubavuni,
Malaika akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema,
akamuamsha akisema, ondoka upesi.
ondoka upesi. Oh my Redeemer. Hallelujah.
Amen.
Yaani hakuna mahali Biblia inasema yule malaika akaenda kuongea na askari, anasema nyinyi askari fungueni milango. Neno la Bwana linasema malaika aligonga Petro bafuni na akamwambia simama, toka upesi.
Minyororo yake ikamuanguka mikononi.
Aya, ile mnyororo alikuwa amefungwa, si askari alifungua. What's happening?
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Yaani hakuna kitu Petro anawacha gerezani. Akaambiwa vaa nguo zako, vaa viatu zako, funga mshipi, unifuate. My goodness. Hapa kuna watu siku ya leo wanatolewa kwa utumwa, na mahali umewekwa na wachawi hautawacha baraka zako. Unaenda kutoka huko na baraka zako. Kuna watu wameandikwa hapa, ninaona malaika akiachilia promotion mahali unafanya kazi. Kuna watu wako na biashara, ninaona Mungu akiachilia upanuko wa kibiashara.
Amen.
Hakuna kitu tunawacha kwa watesi wetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tambĩrĩria kũngania kĩrĩa watunyirwo by fire by force, na hauachii na hauombi ruhusa, unatoka wao bila kujua.
Amen. By fire, by force. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Mungu anaambia Petro, vaa viatu zako. Kwa hivyo jela, unajua mtu anatonga kiatu moja share, akaambiwa vaa kiatu.
Unifuate.
Mshipi alikuwa ametolewa, si sahihi. Wanaume wakiingia sero lazima watoe mshipi. Akaambiwa funga mshipi wako, akafunga. Akaambiwa umevaa nguo zako, toka huko. Na usitoke haraka, usiwe na uoga. Neno limesema toka upesi. Toka.
Upesi.
Haleluya. Mimi naona watu watabarikiwa hapa.
Amen.
Na utabarikiwa upesi.
Watu wataangalia hivi washindwe unaenda aje, lakini utazidi kuinuka, utazidi kupata utukufu. Glory ya Mungu itakuinua kutoka hii level to another level, bila Mungu kuuliza binadamu, kwa sababu binadamu anaweza chelewa, but Mungu tunayemtumikia hakuna wakati atachelewa.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nduge kahora kũrathimwo ũguo mosi mosi no kũnora ũranora mosi mosi no tũkuo ũracenjia ta kamũgathĩ karĩa gakwa ka ngũrũ ndikagũire, yani woka na ũgĩtakĩra imia. Haleluya. Andũ maiga ũyũ nĩ mũhothi arĩaga kana nĩkĩ, kumbe ti mũhothi, ni neema ya Bwana imenibeba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mimi nasemanga mimi si kama mapasta wale wengine. Mapasta wale wengine wanasemanga leta, na mimi na huwa natoa. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mimi najuaga Mungu akikubariki kaa kama mtu amebarikiwa. Neno la Mungu linasema malaika wa Mungu akamwambia Petro, toka polepole, usiogope hawa askari wa kwanza, usiogope wa pili, usiogope wa tatu. Neno limesema askari walikuwa vikundi nne, saa askari wa nne wa nne, kila mahali walikuwa wamelinda. Lakini kitu inafurahisha mimi, hawakujua Petro akipita ya kwanza, akipita ya pili hawakumuona, akipita ya tatu hawakumuona, akitoka kabisa nje ya gereza hawakumuona.
Yes.
Alitoka kwa uwezo wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka mtoke mahali mlipo kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Naomba mbarikiwe kwa uwezo wa Bwana.
Amen. Amen.
Naomba mpandishwe cheo kwa uwezo wa Bwana.
Yes. Amen.
Naomba maisha ibadilike kwa uwezo wa Bwana.
Yo. Amen.
Naomba glory ya Mungu ikubebe. Say haleluya!
Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Hawakujua Petro akitoka.
Amen.
Yaani askari wako na bunduki hivi asitoke. Maadui hawatalala, lakini hawatuzuia ubarikiwe. Wachawi hawatalala, lakini hawatazuia ubarikiwe. Maadui wako hawataondoka, lakini hawatazuia milango yako ifunguliwe.
Yes.
Leo tunabarikiwa na zile baraka zinaingia milango ya automatika.
Yes.
Hakuna mtu atajua mahali umeingilia na mahali umetokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mtu atajua mahali unatoa pesa na mahali umetoa gari.
Yes. Ndio. Ndio.
Hey, haleluya!
Hallelujah.
Huyu ni askari wa kwanza, wa nne, wa nne, wa nne, na huyu ni Petro. Mutatafuta wakuua mkose.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We Petro ya Ngai kaizi kale ng'ombe. Napita hivi na hakuna kitu wanafanya. Yaani kaba kwa Ngai. Yaani ukikorwo thigari ciĩkĩte ũũ. Time iko karibu. Herode akuja mtoe. Kwa sababu kulikuwa kunaenda kuingia asubuhi. Na asubuhi ndio Herode alikuwa kuja atoe Petro amuue mbele ya watu. Sasa askari wako kazi sana. Waine waine anapita grupu ya kwanza. Unajua Petro alikuwa anaona kama anaota. Alikuwa anapita hivi anafanya. Anaona hawaoni, anafanya. Si. Anaona hawaoni, anaenda kwa kikundi ya tatu. Si. Anaona hawaoni, anasema kweli kuko serious. Anachanganyikiwa, anasema ah. Anaenda kwa nne. Si. Anaona hawaoni. Akasema hai. Ehe.
Hata Petero alipopata fahamu akasema, sasa nimejua.
Hebu rudi hapo nyuma kidogo.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini,
Ehe. Ehe. Sikiza. The main gate.
ukawafungukia wenyewe
Main gate ile ilikuwa ya chuma. Ilipoona Petro na malaika ikajifungua yenyewe.
automatically.
Yaani Askari wameweka makufuri zao na minyororo. Unajua gerezani vile kunafungagwa minyororo mingi, hiyo minyororo Mungu hakushindwa na kuikata. Mungu mwenyewe akaikata. Kitu ningetaka kuelewa, time ilikatwa akarudi kama ilijirudisha, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kufanya mambo ya ajabu. Sema amen. Kwa hivyo main gate ilipoona Petro anakuja hivi, ikajifungua yenyewe.
Amen.
Kuna mlango utaenda kufunguka wenyewe.
Amen.
Niĩ ndĩrakĩigua Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kuna mbaraka Mungu anaenda kuachilia bila kustruggle. Hiyo roho ya delay, hiyo roho ya kustruggle, hiyo roho ya kufanya usumbuke mahali pamoja, siku ya leo inakuacha, inaanguka chini, inashindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kutoka siku ya leo utapenya, kwa kuwa kuna milango inaenda kujifungua yenyewe. Lango, lango, oh, lango, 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 lango limefunguka.
Oh, lango, lango, lango.
Haleluya.
Amen.
Wekaga magegania oiyore.
Ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩri wahũnirie ngoro ya.
Ainua Bwana Yesu. Haleluya. Nikumenya ndĩ nawe wiki. Sema amen.
Amen.
Ni wangapi wanajua wakiwa na Mungu atawapigania? Haitahitajika ujitetee, haitahitajika ujipiganie, itahitajika uombe peke yake.
Yes. Amen.
Maombi yako itengeneze njia mahali hakuna njia.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Nataka turudishe upendo wetu kwa Mungu. Watu wamependa biashara, wamependa kazi zao, wamejipenda, wanakosa kumpenda Mungu. Na usipompenda Mungu, miujiza ingine haitatendeka kwa maisha yako. Watu wa kanisa walipenda Mungu na wakaomba, naye Jehova akajibu maombi yao kwa kutoa Petro ndani ya gereza. Sema amen.
Amen.
Siku hizi hata kwa makanisa kumejaa watu mikora mikora. Watu wamejaa unafiki, watu ambao hawana upendo, watu ambao si wa ukweli. Sasa hata tukiomba unapata ni kugumu kutendeka miujiza. But this church, naomba Mungu atakase mawazo yetu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikwambia juzi kuna mama alinipigia simu akaniambia tupatane, mtoto amegonjeka nimtumie 2000. Tupatane Kenyatta. Akaniambia anataka kwenda Kenyatta, si tupatane. Nikamwambia by the way umepiga simu uko wapi? Akaniambia mahali yako. Nikamwambia by the way umepiga simu nikiwa town. Chukua gari unipate town, niko na gari langu nitakupeleka nalo Kenyatta. Akaniambia sawa pastor, utakuwa umenisaidia. Akasima simu, nikampigia tena nikamwambia bado niko town na niko stage ya mahali unakuja kusukishwa na matatu, nimekugojea hapo. Akaniambia pastor, si ungenitumia hizo tu 2000 wewe uende shughuli zako. Nikamwambia hapana, wacha nikusaidie kwa sababu ninataka hata tuombe maombi huyo mtoto wako asije kukufa, kwa sababu kwenda hospitali sio final, lakini maombi ndio final. Akakaa, nikampigia nikamuuliza hujafika? Akaniambia bado. Nikampigia tena akaniambia pastor, mimi hata niko kwa nyumba nimerudi. Saa ile tumeongea tu na simu, mtoto amepona, nikarudi kwa nyumba. Nikajua alikuwa uongo, hakuna hospitali alikuwa anaenda, alikuwa tu kwa nyumba, alikuwa nikoni 2000 kwa sababu anajua mimi huwa napeana. Na mimi nikawa na hekima, nikasema nitakupima wewe, na ndio.
Unaonaga mimi huwa napima watu hapa. Mtu anakuja anasema hana kazi, ako na shida, namwambia kuja Sunday. Akikuja tena namwambia kuja hii Sunday ingine. Ya tatu ukikosa kukuja najua si Mungu natafuta, ni pesa. Sema amen.
Amen.
Sasa mama aliponiambia hivyo nikamwambia na ningetaka tu kukuona, akazima simu. Juzi mtoto alikuwa mgonjwa, alikuwa na haja ya 2000, lakini badala aitise mtumishi wa Mungu kwa njia inayofaa, analeta uongo. Sasa huyo mtu ndiye atakuja hapa huduma niambie pastor niombee. Mtu anadanganya hata mafuta ya Mungu. Anania na Safira walidanganya Petro, wakadanganya roho wa Mungu, wakakufa wote wawili.
Amen.
Kwa nini watu wanakuja na uongo mwingi kwa kanisa? Kwa nini hatuna ukweli? Ukweli utukomboe kwa utumwa. Leo ninahisi Mungu ananiambia ataachilia baraka, lakini si kwa wote, ni wale waaminio na wale watu wana utakatifu wa Mungu ndani yao, na wale watu wako na ukweli.
Amen.
Si haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini umejaza uongo? Kwa nini huwa mnadanganya na unasema ati ni maongo ya kujitoa? Kwa nini watu hawaogopi Mungu? Sasa watu wanasema pastor, si ungeendelea na hiyo moto ilikuwa imekuja vizuri, sasa umeanza kutustua. Let me tell you, kama hautawacha uongo, kama hautawacha dhambi, hii baraka ninaenda kuachilia siku ya leo haitakuwa yako, itakupita, itaenda kwa yule mtu Mungu anataka siku ya leo awe mbarikiwa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Most watu wanahubiri Stephen, lakini tamaa za mwili, maovu imewajaa. Si watu wanaogopa hata madhabahu, si watu wanaogopa hata mapasta. Ni watu wako na kiburi na ni watu wako na maringo ingine ambayo haiwezi eleweka. Haleluya.
Amen.
Mama mwingine alisema nataka unga, nikamwambia hapana, unga ni Sunday. Kulikuwa Wednesday. Kaniambia kauheaga. Na ananitikisia hivi. Ambia tikisa hata ukitaka kupasua pasua. Yaani nimemwambia ukweli kwa sababu hakuwa na unga kwa church. Lakini kauheaga au angorora acu ukarigo rĩu nĩkĩ arenda. Na unajua kama ningemwambia hakuna unga, niambia okay pastor, nitakuja Sunday, lakini nilikuwa haki nimesukuma, ndio nilikuwa ningemwambia kuja basi, ningempatia hata kama ni 500. Lakini tu kusikia ati leo hakuna unga, kuja Sunday. Uheaga na ndĩrerĩtwo ũheanaga thikũ ciothe, rĩu ngũthiĩ kũrĩa kĩ? Ũheaga nĩ ta gathuri aigĩte handũ. Rĩu gathuri ũigĩte handũ no ũgacitũre tondũ nĩkaramenya nĩ mwahĩtania nĩgekũmĩra. Yani hao ndio, listen, hao ndio wale watu tuko na wao kwa kanisa. Hawana heshima hata na watumishi wa Mungu. Hawana heshima hata na madhabahu ya Mungu. Wanaweza ongea chochote, wanaweza fanya chochote, wanaweza fanya, yani hawana ile uoga ya kumwogopa Mungu. Nataka nikulete kwa Mungu ubarikiwe siku ya leo. Na mimi huwa nasema, unajua hii kanisa iko na miezi 2 na wiki tangu tuanze. Na hii kanisa kusema ukweli tulianza kuijenga mwezi wa 6. Mwezi wa 6 hata hapa kulikuwa na nyasi ilikuwa imemea. Tukaipaka paka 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 paka. Miezi 2 church ikaisha. Saa hii sasa tuseme tangu tuanze kujenga na mahali tumefika tuko na 4 months. Kuanza foundation. Hapa kuna kitu Mungu atatenda. Ndio unaona anatuinua haraka. Lakini kile Mungu anaenda kutenda, anataka watu wamejiconnect na uwezo wa Roho wake. Sio watu wamekaa nje ya Mungu, ni watu wamekaa kwa ufalme wa Mungu. Na tuwe serious, tuwe tuchange ulimwengu.
Amen. Makanisa tumezoea ati mnaitwa hapa, wewe ninaona ukienda unaambiwa huduma ya kustua, lete sadaka ama ukufe. Unatoa kwa kutetemeka na hakuna kitu. Yaani farakasi, uongo, fitina, ujanja na ubiashara wa kanisa. Tunapoinua mikono tunaita Mungu, anasema wale wanafiki wananiabudu kwa unafiki. Mahypocrite. Unaona wale watu wanakuanga si watu wa kuaminika. Si tuone watu watano tu waaminike, uone Mungu akibariki kanisa hili. Sema amen. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba niwe Petro wa siku ya leo. Haya, by the way, hakuna haja nisida nikikufurahisha. Everybody anaenda kufunguliwa milango siku ya leo, tunaenda kubarikiwa. Haijalishi vile umesimama, lakini Mungu ameshuka kubariki. Mtasema haleluya, lakini sasa mtakuja tu na mzigo tu. Mtakuja vile mlitoka hapa ndio mtakuja. Hata unasema pastor ulihubiri nikafurahia, nikifikiria mabadiliko itakuwa, lakini mambo ilibaki the same same. Sio mimi mbaya, si Mungu mbaya, ni wewe haujajiconnect na Mungu wako vizuri. Sege tarĩkia hau tũigue ũrĩa gwathire nĩgetha tũrĩkie mahunjio. Rĩu Eunice nĩwe ndamba kũmũikia handũ areciria areka mathabu. Kila mtu afanye hesabu aone niko serious na Mungu. Yaani Mungu akishuka hapa, my sister, umesema umetoka wapi? Athi River. Mungu akikuja ataona utakatifu wake ndani yako ili apate nafasi ya kukubariki. Kwa kuwa Mungu huwa anaangalia roho zetu. Akiona roho yako ni safi, anakuja anakubariki. Sema amen.
Amen.
Ndiramwira na mwitikie na mwambie na muamini. Hapa kuna mtu anaweza kukukopa pesa na ni kukuibia, anakuibia. Anajua anakukopa na hatarudisha. Na mko chachi moja na mnaomba pamoja, na ni mtu anasema Yesu ni Bwana, lakini anasema nimekakopa ngiri mbili kakatoa haraka, mimi nirudishe. Saa hiyo hata naenda kukula kuku nusu na chipo, kwa sababu anasema daka eneo huko. Yaani roho yako inajua ni kudanganya na unafanya, na tena unasema Yesu ni Bwana. Wewe utakufa kama Jacob. Mungu hatakupigania. Jacob kwa nini alishikwa akauliwa na Petro alishikwa hakuuliwa? Watu wawili tofauti. Sema amen.
Amen.
Taro ũcio ũngĩmũria ma nĩ waragia wewe wama.
Wewe
Muulize wewe ni wa ukweli. Nona Steve ndakĩũria ũrĩa. Rĩu nĩ umire kĩhunjio-inĩ wĩ thimũ-inĩ, nĩ ũkũrĩa thimũ ĩyo. Thimũ rĩu nĩyo ĩna bata. Sema amen.
Amen.
No niĩ korwo nĩ niĩ mũndũ ũngĩ arahunjia kĩhunjio ta gĩkĩ, niĩ ingĩikarĩte ndĩmũkũrĩire maitho ũũ, ngĩũragia karĩ ngoro yakwa ũrathoma. Nitafanya nini niwe connection na Mungu vizuri ili maombi ikiombwa siku ya leo niwe wa kubarikiwa. Sema amen.
Amen.
Murithi, jipange sawa sawa. Malize hiyo neno.
Wakatoka nje wakapita katika njia moja,
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, Petro na malaika.
mara malaika akamwacha.
Maana malaika akamwacha.
Hata Petero alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu.
Kaa chini. Petro aliuliwa ama alihepa?
Epa.
Si alibebwa na malaika? Na neno la Bwana linasema hivi, Petro hakuwa anajua ni ukweli unatendeka. Unajua sasa huyu ndugu ameshikwa, ameuliwa leo. Buto ashikwe, si atakuwa anajua kile kilimtendekea my brother, ndicho nangojea hapo. Kwa hivyo sasa niseme nini? Mawazo ya Petro alikuwa anajua lazima nikufe.
Lakini kwa maombi ya watu wa kanisa ikabadilisha anga na hali ya mambo. Siku ya leo kuna maombi nitaomba na ninaamini itabadilisha hali yako na hautabaki vile tena. Kuna mlango Mungu atafungua, kuna malaika Mungu atatuma, kuna uwezo utashuka na utafika mahali ulikuwa unaelekea. Bora uwe faithful. My sister, mimi naona wewe ni nabii mkubwa, lakini tia bidii kuingia kwa kanisa na kufika masaa inayostahili. Mwari ukawa nĩokaga tene kanitha na akahoya na atheru a Ngai makĩitũrũra rũcinĩ, huyu anaweza kuwa nabii mkubwa sana. Lakini kazi ni kuchelewa, kukuja leo, kesho hiyo ingine hata kuja, yani ni kama unasukumiliwa Mungu. From today, simama na uamke kwa maombi. Kuna kitu Mungu atakutendea na utashangaa sana. Unajua kuna kitu Mungu anaweza kukutendea kwa maombi ya siku mbili, useme kai, si heri ningekuwa naomba kama 2 days imefanya nipate haya. Si ni heri niishi kwa maombi kama itafanya maisha yangu niwe naimba wimbo mpya kila siku. Sema amen. Faith Ngai no akwĩre atĩrĩrĩ, Faith nĩwona ũguo rĩ, korwo nĩ wĩkaga no ũngĩrĩ handũ hangĩ, wĩũrie Ngai, narĩ korwo ndamenyire thiri ĩyo tene. Sema amen. Lakini siku ya leo nakutangazia kitu Mungu tu anataka tufanye ni tuwe watu wa ukweli na tuwe watu wa maombi. Sema amen. Sema amen. Ruto, nĩwamenya kuongea ukweli kuna kuweka huru, my brother. Lakini saitani ametuiba mawazo yetu. Tumejaa uongo, tumejaa mabaya, lakini tunataka Mungu akuje. Sema amen. Kuna siku niliomba Mungu kuja sasa, Mungu naomba ukuje sasa. Mungu akaniambia nikikuja hapo utakufa, wewe ni mwenye dhambi. Nikamwambia Mungu, ai, na mimi ni pastor. Jehova Baba, usiseme hivyo, oh kuja Baba. Mungu akaniambia nikikuja utapotea macho, wewe ni mwenye dhambi. Nikauliza Mungu, nimefanya nini? Ai, Mungu kunihesabia. Unajua Mungu akikunenea dhambi zako hautakaki kukumbushwa, inakujaga ni kama TV unaona, ni kama television. Unaanza wacha sasa baba nitubu. Tigana na wao bange. Kwanza unaangalia kama watu wanaona ama kuna mtu anasikia kile ukitu huyu Mungu kweli mimi ni mwenye dhambi. Sema amen. Tunaita Mungu akuje, lakini anasema nitakuja kwenu kumwangamiza kwa sababu mumejaa dhambi ndani yenu. Si nyinyi si watu wa ukweli, nyinyi si watu wa kuaminika. Sema amen. Ndweke tuine haha, tuine haha, njigite kiria tuge ona nĩ 100, let me nguonie na twĩ kanitha. Sema amen. Njigite 100 tuine ũguo, harĩa ũkaine na ũke ũkuona ngatho ciakwa kumamĩrĩra. Inua mikono, inua, shuka, shuka, haleluya, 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 toria, toria. Mungu ametenda muujiza leo, nimepata 100 kwa kanisa, nimeona malaika pa. Na saa hiyo mimi naenda miguu juu, hiyo 100 ilikuwa imebaki pia. Na alikuwa kanisa akĩrĩguo mwĩkaga ndweke ndĩrĩte harĩa ũnjĩre tũkĩrĩkia kanitha kana nĩ ũkũrĩona rĩtioirwo te no woya kwanza mũkirĩte ũguo hĩndĩ ĩyo mũraiga ũrorĩrĩria rĩake 100, acha kũrĩrĩria 100, tulia tosekere, yani nginya wakoma mũndũ, wacha kuulizia 100, fanya kitu ingine, tuombee tuende juu najua wewe ndio uko nayo kwa mfuko na hautaki tuulizie sana, tuachilie laana ulaanike, unataka hiyo story iishe. Nitakuja na 100 hiyo Sunday nikurudishie pastor, isikusumbue. Wacha tu kutafuta, ni mmoja tu amechukua, na saa hiyo iko kwa mfuko wako, na saa hiyo unaomba Mungu ashuke akubariki. Mnafiki atabarikiwa, mtu ambaye amejaa uongo atabarikiwa. Tuache kudanganya Mungu. Steven, tuache kudanganya Mungu.
Mwambieni ukweli, tuelezeni ukweli. Jamani, mtu akifa matendo yake ikiwa mabaya itakufuata. Hata kama utaombewa na mufia itakufuata. Hata kama ni Pastor Josiah atasimama hapo itakufuata. Haleluya. Huyo mwimbaji anasemaga, jamani, mtu akiwa mubaya akufe, tuambieni alikuwa mkora. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Josiah, nimekuja mazishi ya huyu rafiki yangu na nimesikia vile mmesema yeye alikuwa mtu mzuri, lakini mimi najua kabisa kabisa huyu jamaa amekufa, alikuwa mkora. Hata heri hivyo amekufa, utapigwa na mawe. Rĩu rĩ, nĩ igana makũnjĩtĩkĩria hoe na niombe Mungu aachilie roho wa ukweli ndani yao. Petro hakufunguliwa juu ya kitu kingine. Ukweli wa mambo ulionekana, Mungu akafungua milango. Sema amen. Mimi siku ya leo ningetaka tufanye jambo lisilo la kawaida, jambo sijazoea kusema. Mimi leo ningeomba kila mtu asimame na uaminifu wake, ajitetee mbele za Mungu, umwambie Mungu makosa yako, akusamehe, alafu niombe baraka na ninaamini tutabarikiwa. Tusimame, waimbaji wakuja hapa wanipatie wimbo moja ya worship. Kuja kuja my sister,